Cheza na kitu kingine lakini sio madaraka. Hakuna kitu kitamu, Bishop, kama madaraka. Madaraka ni matamu. Unamwona Kokonyo huyu alivyo mpole, lakini asikie kuna kakikundi kanataka kumuondoa, alafu amsikie na kiongozi wa hako kakikundi. Rafiki yangu, ngoja nikwambie, na upole wote na hekima za Kokonyo, utatimuliwa bila kikao, kwa sababu hakuna kitu kitamu kama madaraka. Yaani madaraka, unasimama mbele ya watu wanakusikia. Kama hivi nimesimama hapa, sio kitu rahisi. Kuna mabishop wamekaa kwa heshima. Kuna watu hapa wana hera kunizidi. Kuna watu wana elimu kunizidi, lakini wametulia kimya, wananisikiliza. Nikiwaambia simama, wanasimama. Kaa, kaa. Toka nje, watatoka. Piga makofi, watapiga. Sio kitu kidogo. Yaani hapa nilipo kuna watu wananiangalia mitandaoni wanasema ningekuwa mimi nimeshika ile maiki, ningekuwa. Sio kitu kidogo. Kuna watu wameacha kazi zao, wako kwenye mitandao wananifuatilia. Alafu useme hicho kitu ni kitu kidogo. Madaraka ni matamu. Cheza na kitu kingine, sio madaraka ya mtu. Ndio nawaambiaga Wakristo, ukijisikia kuongoza kanisa usipambane na mwenzako, na we mshawishi akakufungulia lingine. Ukipambana na la kwake akakusikia. Sasa haka kamjamaa eti kanamwambia Mungu nikupindue. Mungu akasema ungekosea kosa lingine ningekusamehe, lakini kiti, unataka kiti changu. Akasema hiyo siitishi kikao cha malaika, sio kikao cha nani, ni kadi nyekundu straight forward, toka. Sasa alipokafukuza haka kajamaa, ukisoma kitabu cha Revelation, Ufunuo, anasema ndipo kule mbinguni akasema ole ulimwengu, maana kuna kamjamaa kamefukuzwa huku, kametupwa kwenu, katawapa tabu. Kwa kalipotupwa na kenyewe kakasema sawa, umenitupa mahali ziko kompyuta zako, nitazishughulikia. Kakatengeneza virus zinaitwa dhambi, virus ambazo kazi yake